Nani verse ya Japhet kaandika Japhet mwenyewe.
Sawa sawa.
Idea ya mziki ni mimi na producer tumetengeneza.
Wow, safi sana. Ilikuwa ni siku moja tu mmeingiza sauti ama mlirudi rudi studio?
Siku moja tu, siku moja tu, yani siku moja tu.
Ah, okay.
Tena sio siku, ni masaa kama matatu tu hivi tumemaliza kazi.
Mkamaliza. Masaa. Jamani, tunaongea na the best man vocalist of the year hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua kwenye masuala ya vocal hakuna shida kabisa.
Yeah, East Africa. Mhm. Ehe.
Tuna uimbaji wa Japhet, tempo yake, the way anavyoimba sio mtu wa kuamsha. Uliwaza hilo wakati mnaingia studio na ukawa una picha sasa kwamba hapa tutakaaje?
Yeah. Kuna wimbo wake mmoja unaitwa Usinicheke kisa sina.
Ah, kisa sina.
Na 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 na.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nawaza kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye tushaongea kufanya kazi zamani sana. Basi tu ile time na ratiba zake, unajua ana mialiko mingi na mimi pia niko busy muda mwingine, kwa hiyo tukikutana hivi na tunakumbuka, oh, hivi unajua tuna jambo inabidi tufanye.
Sawa sawa.
Wakati na nilipoelewa ratiba zake tukaongea bana tufanye kazi.
Ndio.
Nikawa nawaza naenda kufanya naye wimbo.
Hapo sasa.
Naenda kuimba naye style ipi, ndo nikaanza kufuatilia nyimbo zake.
Ehe.
Ule wimbo naukubali sana. Usinicheke kisa sina, Mungu aweza nini?
Sawa sawa. Oh yeah.
Na nami niwe vya kwangu si nini nini
Ah. Ndio ndio.
Ehe.
vile ya.
Ah.
Kwa hiyo idea ya huu umenishangaza imetokana na Baba umenishangaza. Kwa wanamuziki sasa ukiwa unasikiliza zile kodi ya nimetolea pale idea.
Mm.
Nani akae verse ya kwanza, nani akae verse ya pili? Mawazo yalitoka wapi?
Mawazo alitoka kwangu na ukiangalia ule wimbo sauti za kuitikia amefanya yeye zote.
Okay. Ndio.
Nimemwambia bro, mimi sitaki kukuingilia kwenye hizi staili zako.
Ah.
Ehe.
Sawa sawa.
Fanya wewe mwenyewe. Ndio maana unaona hata nilivyoimba na yeye akanishauri bana, sasa kwa sababu pia mambo haya yanaenda hivi na wewe fanya hivi na hivi na hivi
Mm.
Ndio. Wow.
ili kila mtu awe free.
Oh yes. Imekaa poa, umetoka. Wanasemaje baada ya kutoka, yani kule ma comment nini mtandaoni?
Watu wame appreciate na sio ku appreciate tu, watu wameheshimu kwa sababu nimefanya na mtu ambaye anamtumikia Mungu kisawa sawa na
Mm.
Yes.
ana heshima zake. Unajua Japhet, tukianza kuongelea watu wanao trend kwa mambo mazuri ya kumtukuza Mungu,
Mm.
Ndio.
Mhm.
yuko vizuri sana. Yeah.
Safi kabisa. Makofi kwake.
Yeah. Yeah, lakini mimi pia nikuulize ni kitu gani kipya umejifunza baada ya kushirikiana kufanya hii collab na Japhet Zabron?
Mimi nilichojifunza ni unyenyekevu.
Mm. Mhm.
Kwa kweli watu wengi wanaimba na hata mimi ninaimba sana.
Mhm.
Oh yes.
Sawa. Lakini unapokuwa unaimba ukakosa unyenyekevu, unaweza ukapishana na vitu vingi.
Mm. Okay.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mimi ni shuhuda wa, mimi nimefanya kazi na wasanii wengi, siwezi kuwasema wengine.
Ehe.
Collab hazijatoka.
Ndio.
Kwa sababu ukianza kufuatilia kuna sababu nyingi nyingi, unakuta unyenyekevu hakuna.
Okay.
Okay.
Either uliyefanya naye ameji ya, lakini Japhet ni mtu fulani hivi.
Amejiinua fulani hivi.
Yaani wakati nakutana na Japhet, yani bro tunafanya kazi yeye.
Mm.
Sasa ninakaa na nili hapa, usijali ndugu yangu, usijali, usijali. Yaani sio mtu.
Ehe.